Leo Machi 29, 2018, moja ya stori ambayo inashika headlines kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe na viongozi wengine watano wa chama hicho, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetoa masharti ya dhamana kwa viongozi 6 wa CHADEMA akiwamo Freeman Mbowe kwa kuwa na wadhamini wawili, kila mshtakiwa atakayesaini bondi ya shilingi milioni 20. Pia wadhamini hao wawe na barua za utambulisho, ambapo baada ya kutimiza masharti hayo Mbowe na wenzake wawe wanaripoti Central Police mara moja kwa wiki. Wakili wa serikali Faraji Nchimbi ameieleza mahakama ya Kisutu kuwa watakata rufaa kupinga uamuzi wa mahakama hiyo kutoa masharti ya dhamana kwa Mbowe na wenzake. Masharti hayo ya dhamana yametolewa mahakamani wakati Mbowe na viongozi hao wengine watano wakiwa hawapo mahakamani baada ya ofisa wa magereza Inspector Shaban kuieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa Mbowe na wenzake wameshindwa kufika mahakamani hapo kusomewa uamuzi wao kuhusu dhamana kwa sababu ya gari walilopanda lilikuwa limeharibika. Kwa undani wa stori hii na stori nyinginezo nyingi, endelea kukaa karibu na millardayo.com, lakini pia subscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo, na kisha hakikisha unagusa alama ya kengele ambayo itakuwa inakuletea notification kila stori mpya inapotoka. Mimi ni Pasco Mwakioma.